Siwezi kuilea peke yangu bila wewe. Alafu kuhusiana na mke wako, mimi pia na nafasi yangu kama mama wa mtoto wako. Si unanielewa?
Sawa, lakini sio muda huo kuja nyumbani. Aliyakuwa unajua mimi nimeoa, nina mke mimi. Hayo mama mwingine tunakutana sehemu nyingine tunaongea. Sio hivyo Tamu. Nakuomba basi.
Vipi mume wangu? Nakutafuta ndani sikuoni.
Ah, kweli ulilala usingizi. Pale ndani tulipolala mke wangu, kuna wezi walikuja. Wamefunua dirisha. Mimi nikashtukia. Nimefungua mlango taratibu. Sasa kwenye kutoka nikabamiza ule mlango. Kwa nimekuja hapa nimeona wamekimbilia huku.
Ndio utoke bila kuniambia?
Usio na wasi. Hebu twende tukalale.
Asafunzwa na wazazi, ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umwonyeshe njia, amana uchagui wa kupita naye, iwe mtoto mkubwa we unakula naye.
Vipi mume wangu? Mbona umelala unajishikashika tu?
Mke wangu, kama sielewi hivi kuna vitu vinanitokea. Kuna vitu sielewi. Hii ndoto sio mara ya kwanza leo. Zaidi ya mara ya tatu leo. Naota ndoto nafanya mapenzi na mwanamke ambaye simtambui. Basi ngoja nibadilishe ulalaji. Maana nikilalaga chali ndo nakuwa hivi. Naota ndoto mbaya sana. Sasa sitalala chali tena.
Ya, tulale.
Umekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini wewe?
Wewe binti. Wewe, hebu amka bwana. Amka bwana. Ah. Sasa hivi saa 2 kasoro. Fanya mpango kwanza uende shule.
Mimi nitaenda kesho, nimechoka.
Sikia sasa, wewe unaenda pale unazugazuga tu afu unarudi mimi utanikuta hapa ni.
Ah, bwana bibi, mimi nitaenda kesho bwana.
Ah. Unaona sasa mambo yako sasa.
Bwana, mimi nitaenda kesho, mimi sasa hivi na nimechoka.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, nahitaji kujua kitu kimoja kutoka kwako. Uko tayari Kuingia miguu yote miwili au umeingia mguu mmoja au ndio umekuja tu kutupeleleza? Maana mimi swala hili nilimshirikisha mdogo wangu peke yake. Sikutaka usike mtu yoyote yule. Ila sema tu yeye mwenyewe tu mdogo wangu tamaa zake. Na amekuja kukushirikisha na wewe. Kwa hiyo mimi nahitaji kujua hilo.
Kuhusu hilo kakangu usijali. Yaani mimi nimeingia miguu yote miwili na nipo serious na hilo swala. Nadhani hata shoga yangu nilimwambia. Alipokuja kunigia tu taarifa nilimwambia mimi nipo tayari. Yaani mimi hapa sioni shida kutoa 50,000 kuingiza milioni 2. Sioni tabu. Na kama tukishindwa kumtafuta hata hivi hivi kwa macho ya nyama, tutazunguka hata upande wa pili. Bibi yangu mimi mtaalamu, tena mganga kweli kweli na anafahamika. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali. Tutazunguka upande wa pili tujue yuko wapi. Maana mimi mpaka hata sielewi kuhusu swala tunafanyaje.
Sawa. Sasa usiniambie tu mimi hapa kuhusu hilo usijali, afu mwisho wa siku unakuja kunigeuka. Tutaonana wabaya.
Haya, hilo usijali kakaangu.
Haya, hamna shida.
Good afternoon.
Fresh.
Sema wewe mwanangu una roho ngumu sana wewe. Wewe una roho ya korosho. Na hiyo roho haitakusaidia chochote kwenye dunia hii.
Wewe mbona sikuelewi unazungumzia nini?
Wewe unielewe vipi bwana? Wewe Salma anaumwa kushindwa kwenda kumuona bwana. Umesahau. Wewe si alikuwa anakupa majibu shuleni. Leo hii unajiziuka, unajisahau kwa ajili ya hiki mwanamke. Mwanamke mwenye amekuja juzi tu shuleni. Sema kwa sababu unapenda vitonga. Na nimekuja na vihela hela, vi 200 200. Basi na wewe unajikuta unasahau mpaka waliokusaidia. Sema wewe una roho ya mazombi. Na roho yako hiyo.
Yaani ukinitazama afanani atakuwa mume wake bwana huyu. Kiukweli huyu msichana nzuri sana. Yaani huyu kama ninampata mimi huyu, nikisema nikalawile nimweke ndani huyu nikimuoa huyu, bwana mdogo hapa atanisamehe. Kwa huyu bwana mdogo atanisamehe hapa. Siwezi kukubali.
Shemeji. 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 Vipi?
Hamna, salama tu shemeji.
Mbona kama mtu alozama kwenye mawazo?
Kuchoka tu. Unajua sisi wanaume ndio maana tunakuwa tunaongoza kufa mapema, tunaacha wake zetu wengi wajane. Na ndio maana hata takwimu ukiziangalia marais hao, marais wengi wameshakatangulia mbele za haki, ila wanawake wao ndio wapo. Kama Mama Nyerere hadi leo yupo. Wanawake wengi wa viongozi wapo. Ina maana sisi wanaume tunawahi sana kufa mapema shemeji. Unajua sisi tuna vitu vingi. Yani sisi kama hawa kina Langilunya hawa tuna vitu vingi kichwani. Kwa hiyo unakuta ufikirie hiki, ufikirie hiki, ukiweke sawa majukumu huku na kule, ule msongo wa mawazo kisayansi unakuwa una affect kwenye ubongo. Kwa hiyo mwisho wa siku unapunguza namna siku za kuishi.
Je, kwa nini hilo swala usijaribu kumshirikisha mama kuliko kukaa nalo tu mwenyewe? Ungemwambia na yeye ili uone anakushauri vipi.
Da, kikweli dada, hii hali inanifanya napitia wakati mgumu sana, kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili Datamu kunitokea usiku. Kwa hiyo kuna wakati nashindwa hadi kuelewa kwa sababu ni mambo ambayo yananifanya napitia wakati mgumu sana. Kiukweli sielewi dadangu. Nashindwa hata nifanye nini.
Sababu cha kufanya tumsubiri mama arudi shambani ili tukae naye umwelekeze, alafu tumsikilize yeye anasemaje.
Basi sawa. Inabidi tufanye hivyo tu. Tujue itakuwaje.
Haya basi mimi ngoja niangalie angalie vikuni hapo ili tuje kubandika mbaazi.
Basi sawa, hamna shida.
Ndio nilikuwa ninajikuta tu pa mawazo afu sielewi ninawaza nini.
Ah, mimi nachambulia chambulia mboga hapa niwapikie niwahi nyumbani. Unajua nyumbani nako sijapika.
Ah, ni wewe shemeji ninakukubali mzee wa chapu kwa haraka. Mimi hapo ninajua kina wivu hapo. Sasa hivi tunakula.
Lakini shemeji wewe mtu wa wapi?
Ah, mimi hapa. Ah, mimi shemeji mtu wa kusini huko. Yani kuna sehemu wanakuita Matemanga Tundulu huko. Ukishafika Tundulu kuna sehemu kijiji kinaitwa Matemanga. Hapo ndipo alipokatokea babangu mimi mzazi akina Omari Kaisi Nyungu hawa. Na sisi ndo tumekulia pale, tumesoma pale, tumefukuza sana nyani kuni mashamba na nyungu na nyungu huko. Tulikuwa tunaenda mpaka fundi banga huko. Tunakwenda huko tunachukua machungwa, tunakuja Matemanga, tunauza kwenye magari.
Milton, mwanangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Siku ya leo mimi siko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba wewe ingia pale kijiwe, nenda kafungue. Piga piga pale. Nikaa baadaye nitakuwa sawa, nikishapiga maji nitapandisha pale kijiwe.
Vipi blaza, mbona sikuelewi? Unaumwa au shida nini?
Hamna, siumwi, ila tu siko sawa mzee.
Ah, nitakuwa mimi nishaelewa. Nahisi itakuwa shida ya yule shemeji hapo.
Wewe mzee, acha kuzingua. Wewe leo mimi siko sawa.
Basi haina noma blaza. Sijakaa makubwa bure, basi ngoja mimi nikafungue kule.
Okay sawa, mimi nikiwa fresh nitapandisha hapo. Ila cha kuzingatia mzee, wale kambale kama kawaida, bei ile ile, watano buku. Ila wale wengine kama kawaida 2000. Sawa.
Basi sawa, msalimie shemeji hapo maana sijamuona.
Basi poa, familia haina noma.
Kwa hiyo mimi ile na tumbo na tumbo yote mpaka Songea huko kote huko tunakufahamu. Na sisi chumbuko letu ni watu wa Msumbiji. Kwa hiyo kuna muda tulivyogawanyika kutoka Msumbiji ndio tukajikuta tukavuka Mto Ruvuma, Wayao wengine tukaja Songea huko Lusewa Lusewa wamemwagika huko, barabara ya kwanza ya pili mpaka 12 huko. Kote tumetapakaa sisi Wayao.
Ah, basi sawa, ngoja mimi niwaandalie chakula hapa na mimi nipate kuwahi nyumbani.
Ah, sawa shemeji, haina shida.
Haya sawa. Haya.
Basi ngoja mimi nikusaidie kuwasha moto hapa.
Haya sawa, haina tatizo.
Ah, shemeji mwenyewe, shemeji chipini.
Upo hapo geto? Poa, mimi nakuja. Si unajua nimetoroka shule, sitaki kuzinguliwa. Nimetoroka kwa ajili yako ndiyo. La yenyewe ipo. Mimi sipendi kama siku ile nimekuja umenigagaza afu umenipa 5,000. Mimi sipendi hizo mishe. Si unajua mimi show zangu sio za 5,000 najua. Hapo hamna watu lakini. Sawa, mimi nipo mitaa hii kwa mzee Monja ndo nakuja. Tusizinguane kwenye hela. Kesh. Poa, natokea. Haya.
Umekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini wewe? Wazazi wanakupigania.
Hivi ni kitu gani hasa unachohitaji kutoka kwangu?
Ninachokihitaji mimi ni kitu kimoja tu, sio kwamba ujui. Ninahitaji ukubali kwa mdomo wako kwamba hii mimba ni yako. Si unaelewa?
Tatizo sio kukubali mimba. Naomba nisikilize kwanza na mimi. Unakoelekea wewe ni kuja kuniharibia mimi ndoa yangu. Nachokuomba kitu kimoja. Kama unataka mimi nikubali hiyo mimba, usije nyumbani.
Nyumbani kwako sitofika, ila mimi nitajua wewe nikupate wapi kwa wakati wowote nitakao kuhitaji.
Na hakikisha mke wangu asije kutambua. Sio, unanielewa?
Na kuanzia sasa nahitaji uelewe hivyo.